Kwa majina naitwa Helen Malisa, ni afisa mradi kutoka Climate Hub. Leo tuko hapa kuzindua mradi wetu unaoitwa kuchochea uongozi wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu umekuwa funded na Women Fund. Kwa hiyo tunashirikiana nao kutekeleza mradi wetu tunaotegemea kufanya ndani ya mwaka mmoja, lakini tumeweka pia mikakati endelevu ya mradi huu. Kipekee mradi una mpango wa kushirikisha taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali ya wanawake wanaotetea haki za hali ya hewa kuungana pamoja ili kuwaboresha katika uongozi wao ili wawe wafanisi, lakini pia tuweze katika kushirikiana pamoja kutetea sera zetu za haki ya hali ya hewa.
Tunazalisha sana mkaa na tuna miti na tuna msitu mkubwa sana maeneo mengi sana.
Pia mradi wetu unalenga kufikia wanawake mbalimbali vijijini ambao ni wanawake kutoka Kisarawe, Bagamoyo, Mkuranga na pia wanawake watakao kuwepo katika maeneo ya mjini pia Kinondoni, ambao tutawafundisha vitu mbalimbali ikiwemo pia kuwafundisha mkaa mbadala kwa jina la Kiingereza unaitwa briquettes, lakini pia tutapanda miti maeneo mbalimbali.
Ni muhimu sana kupata wanawake, haswa wanawake viongozi wakawa mstari wa mbele kwenye masuala mazima mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia masuala mazima mabadiliko ya tabia nchi, athari zake zinamuathiri sana mwanamke. Masuala ya afya ni athirika wa kwanza mwanamke. Masuala ya jinsia tukiongelea mwanamke ndio anayeathirika zaidi, na masuala mengine ya mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana wanawake viongozi wakashirikishwa, kwa sababu hao watabeba ajenda ya wanawake, lakini pia wao ndio kwanza tu wanawake wako wengi, lakini pia hao ndio mstari wa mbele kwenye jamii kwenye masuala mbalimbali. Kwa bado mimi nasema kwamba tunahitaji sauti zaidi za wanawake vijana, hasa wanawake vijana kwenye uongozi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa upande wa sera, upande wa mipango, lakini pia hata kwenye kuelimisha jamii ambayo tunafanya nayo kazi.
Mwanamke ni mtu ambaye anaathirika wa kwanza na mabadiliko haya ya tabia ya nchi na negatively, kwamba sasa tunapowapa nafasi kwanza, tunawapa nafasi ya kutoa sauti zao, lakini pia tunawapa nafasi ya kusema kile ambacho wanakumbana nacho, lakini pia tunawapa nafasi ya kuzungumza kwa uwazi na kutoa yale mapendekezo ambayo wenyewe wangetaka yawekwe kwenye sera.
Kwa majina naitwa Frank Kisare, natoka taasisi ya Women Fund Tanzania Trust. Labda niseme Women Fund Tanzania Trust ni kina nani? Hii ni taasisi au ni mfuko ambao umeanzishwa kipekee kabisa ukiwalenga wanawake, wasichana na watoto. Mfuko huu licha ya kazi mbalimbali unaofanya, moja ya kazi hizo ni kutoa ruzuku. Ruzuku hizi basi lengo ni lile lile likiwa limelenga kabisa kutetea haki za makundi haya ya wanawake, wasichana na watoto. Unaweza kusema kwa nini tumefanya kazi au tunafanya kazi na Climate Hub Tanzania. Climate Hub Tanzania ni shirika ambalo lengo lake ni utunzaji wa mazingira, na moja kati ya agenda au maeneo ambayo tunafanyia kazi basi ni eneo hili la mazingira. Tukaona ni kipekee kabisa kufanya kazi na taasisi hii ya Climate Hub Tanzania ambayo kwanza ni taasisi ambayo inaongozwa na vijana, na tunaamini kabisa vijana hawa wana maono na wana sauti ambayo tunatamani kuicapture na kuipeleka huko mbele zaidi na kushirikiana nao basi ili kutimiza malengo haya mapana kabisa ya kitaasisi.